Yuboxtv, we empower the future.
Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mara linawasaka madereva na wamiliki wa magari ya shule wanaodaiwa kuficha magari ya kubebea wanafunzi ili yasikaguliwe kutokana na kuwa mabovu na kuhatarisha usalama wa watoto. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa magari hayo ya shule, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mara Mathew Ntakije amesema ameanzisha operesheni hiyo kutokana na baadhi ya magari yanayobebea wanafunzi kuwa mabovu na kutofanyiwa matengenezo ya mara kwa mara.
Kwenye magari tunakagua mfumo mzima wa gari kwenye injini, tunakagua mfumo wa breki kwa ujumla kwa wamiliki na madereva wa magari hayo kuhusu ujazaji wa watoto, maana imegundulika imekuwa ikitokea mara kwa mara, wanakuwa wanawajaza kupita kiasi, wanakuwa wamekaliana wale watoto, unakuta siti moja limekaliwa zaidi ya watoto watatu.
Zoezi kabambe la kukagua mabasi yanayobeba wanafunzi, kwani imebainika baadhi ya mabasi ni mabovu, ujazaji ni wa kupita kiasi. Kwa hiyo tumeamua tufanye ukaguzi kuhakikisha kwamba mabasi yale ambayo yako salama ndio yanabeba wanafunzi, yale mabovu yatengenezwe kwa ajili ya kubeba wanafunzi, na yale ambayo yatengenezeki basi aache biashara ya kubeba wanafunzi.
Na katika zoezi hili labda tulichokibaini sisi kama ofisi ya LATRA ni rangi hizi ambazo wanalazimishwa kuchora au kupaka magari haya ya shule, kwamba kuna mengine rangi sio ile kama walioelekezwa kupaka.
Swala la ubovu wa magari ni kwamba yawezekana tu ni uzembe binafsi, sio kila shule. Nami ninachosema tu ni kwamba sheria tu ichukue mkondo wake, kwa sababu kazi yetu ni pamoja na kusafirisha watoto, tusije tukahatarisha watoto kwa ajili ya uzembe wa mtu mmoja.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.